Sijui kama ilikuwa hapa.
Yeah.
Nikawa namuuliza chief. Nasema chief, hivi si tutapewa lini?
Eti
Mi honestly, mimi sijawahi kupewa baskeli. Tuseme acha mambo ya gari, hata baskeli. Sijawahi kupewa baskeli. I was like, mbona naona magari yanatoka? Si tutapewa nini? Lakini tulikuwa tunatamani sana kukutana na nyinyi mliopewa, tuwaulize mlifanyaje mpaka mkapewa magari?
mmefanya nini?
Tuanze na hapo ndugu yangu Bashando.
Bashando wewe ulifanya au kuna hela ulitoa kidogo?
Hapana.
Ulitanguliza.
Hapana.
Wewe ulikuwaje ukapewa ile gari?
Nakumbuka sikio niliamka tu asubuhi. Kuna memes ilikuwa inatembea kama mtu kamebebwa kwenye machela alafu anasema amefanya nini huyu? Unakumbuka ile memes?
Yes.
Nikaitengeneza mimi ile memes nikasema amefanya nini huyu? Alafu mwingine anajibu amejifananisha na GeorDavie, yani amejifananisha na GeorDavie lakini hana pesa kama yeye.
Yes.
Sasa nikashangaa baada ya dakika mbili msaidizi wake ananipigia simu, we balozi, ananiambia ni katuni yako imemfikia baba Sekela.
Nani Sekela?
Imemfikia baba, imemfurahisha sana.
Unawajua.
Mimi na Chifu.
Huyu ana
Chifu.
Kumbe wewe ni familia.
kibali sana huyu.
Chifu. Naki nini?
Huyu ana kibali sana pale.
Mimi ninawajua chifu.
Kumbe wewe ni familia pale chief.
Chifu, okay. Chifu mimi nawajua sana.
Tena naelekea yeye amevuta kikubwa zaidi yetu, sema yuko kimya.
Umeelewa? Hasemi. Unajua kama wewe ulipewa BM na huyu ni familia pale, alipewa nini? Kwa sababu sio lazima atoe gari. Mtumishi wa Mungu inawezekana anatoaga gari, labda atatoa na vitu vingine hatujui. Well, kwa hiyo wakakupigia simple like that.
Akanipigia simu akasema katuni yako imemfikia mzee, imemfurahisha, amekuzawadia. Wanasema wenyewe wanasemaga amekuruzuku.
Wow.
Okay.
Amekuruzuku milioni 1.
Wow.
Kweli bwana, unatumia namba gani? Nikasema M-Pesa, hela ikaingia kwenye simu.
Shaka la mando.
Sasa ilinishangaza, unajua ni hela ya haraka haraka afu ukiitarajia. Nikasema bwana nitakuja kumshukuru
Kumshukuru.
Mshukuru face to face.
yani hivi face to face ya kanisani. Ndo akaniambia njoo siku ya birthday yake tarehe 24 mwezi wa 4.
Okay.
Nikaenda pale ibadani tarehe 24 kweli nikamshukuru. Nilivyomshukuru yeye akasema mwenyewe sasa bwana, ulichokiongea hakijaniridhisha, nataka urudi Jumapili ijayo uongee angalau kwa dakika
Wow.
Kwa hiyo ulimshukuru kwa mic mbele ya kanisa.
35 mbele ya kanisa. Unajua mimi na Nabii GeorDavie hatuna urafiki kwamba tunapigiana simu,
Nimekuelewa.
Yeah.
tunachati. Mimi namuona tu yani sina ukaribu naye hivyo.
Okay. Yeah.
Namuona tunamheshimu. Kwa hiyo alivyoniambia nitakuja kuhubiri, sasa ile madhabahu kubwa, ndoto zangu tangu 2014 nipate nafasi ya kuhubiri pale. Umeelewa? Ndio naambiwa wiki ijayo, afu nikapigwa milioni nyingine.
Shaka la mando.
Umeona?
Basi nikachukua zangu ndege nikarudi Dar.
Ndege alikulipia au wewe mwenyewe?
Si amenipa milioni, sasa kwenye milioni si unalipa tu ndege bwana.
Ana milioni chifu. Tena waanze tena kuanza kutafuta mambo ya Same.
Yaani una milioni afu upande ngolika rafiki yangu.
Eti.
Mimi najipenda sana kifupi.
Haiwezekani. Amen.
Yaani napenda raha. Nikachukua ndege. Ijumaa ilipofika nikarudi nikachukua hoteli. Sasa imefika wakanichunia kimya, yani nimefika na mwambia balozi nimefika, wako kimya. Jumamosi kimya, yani nikasema watu wamebadili mawazo nini. Jumapili nikaenda, nilivyoenda pale balozi akanipokea akaniweka viti vya mbele. Nabii nirudi na ndege.
Ulienda na ndege tena.
Kuna kipindi fulani huwa naamua tu nitumie ndege, yani ni maisha yangu ya kinabii.
Amen. Amen.
Kwa nilipofika pale, nabii alipofika akafanya vyake, afu akasema bwana nimekuona Bashando, kwa njoo nakupa dakika 35
Kwenye ile madhabahu watu nyomi, chifu.
kwenye ile madhabahu.
Sio kusalimia dakika 35.
Chifu, ile madhabahu ina nyomi. Yaani watu ni wengi.
Okay.
Yaani ukisimama pale juu, mtu wa mwisho umuone.
We.
I'm telling you, it's big.
Unaenda mara nyingi kumbe? Mimi unajua mimi bado sijafika pale, ndio maana
Twende chifu. Chifu. Chifu ulishafika bwana.
We yule huyu ukienda naye wewe unatangulia na basi, anabaki anakatiwa tiketi ya ndege.
sijawahi.
Ana heshima kubwa sana. Huyu na Flora Mbasha wana heshima
Amen. Amen.
We.
kubwa sana ya kabisa.
Namshukuru Mungu.
Nimesikia tu hivyo anavyotaja wakati unasema tu balozi Sekela, yani kwamba yani yeye hata aanze na balozi.
Hallelujah.
Kwa hiyo wakanipa dakika 35. Mungu alinisaidia. Ujumbe ambao nilipanga kuhubiri siku zile ni kuwajenga watu kuhusiana na baba yao wa kiroho Nabii GeorDavie, kwa sababu najua vita zake, najua maneno yanayoongelewa mtaani.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nawajenga wanangurumo namna ya kumheshimu mzee pale. Sasa nimemaliza kuhubiri pale, nikamshukuru pia kwa kunipa madhabahu, afu nikawa nashuka, ndio yeye akaniambia bwana tulia hapo hapo kwanza, na mimi nataka niongee. Sasa naye akaanza kuniongelea, akaanza kunipa compliment pale, bwana Bashando mnaomuona usijaji kitabu kwa nje, unaona Bashando. Akaniongelea vizuri, afu akaambia piga magoti, nataka nikubariki.
Okay.
Akaniombea, akachukua mafuta, akanimwagia, akaniambia, akanipa jina Bashando. Mimi naitwa Terminator.
Okay.
Hiyo Terminator amenipa GeorDavie.
Okay.
Sasa baada hapo akasema binafsi nataka nikufadhili.
Okay.
Akasema nitaanza kukupa shilingi milioni 1 kwa muda wa miezi 10. Kila mwezi milioni.
Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo una milioni 10 hapo.
Milioni 10 hapo. Alafu akasema lakini hiyo haitoshi, nakupa gari. Sasa hapo ndo akili yangu ikawa kama unajua
Nimepagawa. Hapo Bashando yani gari yenyewe kwanza unaungaunga enzi hizo. Si ndio?
sio naunga unga, una kodi, mara umezimiwa, unajua wanakodisha magari.
Si ndio kuungaunga kwenyewe Bashando mtumishi?
Sasa akasema gari, na gari yenyewe inakuja ni BMW, ikaja gari nikaiona pale.
Uko juu madhabahuni sasa.
Niko madhabahuni nimepiga magoti pale, nimetoka kuombewa, mafuta yamejaa usoni yale, si alinimiminia mafuta kama Samueli na mwana wa Yese.
Na yes.
Mm.
Kwa alivyoniambia gari yako, akili yangu ilihamia tu kwenye gari. Akaniambia nakupa na milioni 2 nyingine, moja utaweka mafuta, nyingine utaweka bando ufanye harakati zako mtandaoni.
Wow.
Kwa hiyo nilivyoona ile gari, mimi akili yangu kweli haikuwa pale, hata sikujua nini kinaendelea. Kuna wakati alikuwa ananiita Bashando, mimi niko nashangaa tu matairi ya gari, taa, nini, umeona? BM mwanangu umekutana nayo hivi na hujaitarajia.
I know.
Kwanza nilikuwa nafikiria ibada iishe, yani mimi nichukue gari niondoke.
Uingie rodi kwa sababu wasije wakabadilisha mawazo.
Isije ikawa nimepigwa changa la macho yani mbele ya washirika. Kweli ibada ilivyoisha nikachukua gari nikaondoka.
Na kadi ya gari alikufa.
Alinipa kadi, alinipa funguo na hela alinipa pale pale. Na hata hizo milioni 10 na 10 alizosema ananipa kwa mwezi milioni 10 10, alikuja akanipa zote kwa pamoja.
Wow.
Mwenyezi Mungu.
Ndio maana kuna wakati mimi nilikata mguu kabisa pale. Sababu umesaidiwa alafu unarudi rudi.
Yes. Yes.
Sipendi kuonyesha njaa, hata kama una njaa yako unaificha.
Lakini sasa Bashando unakataje mguu?
Alafu umesha
Si ni madhabahu ile sasa panakuwa nyumbani au?
Yani unaenda kwa step.
Bashando anakaa da.
Umeelewa? Nyie si washikaji zangu. Kila siku unione Church on Fire, hata watazamaji watanichoka. Umeelewa? Unakuja mara moja moja alafu unatunza heshima.
Safi.
Not only that, mimi nawaza kwenye engo nyingine kwamba tunakwambia tutakusupport milioni kila mwezi ili ufanye mipango yako. Sasa bado tena unarudi, yani like hiyo hela tuliyokupa nataka kupambana, wewe unakaa da.
Unarudi. Nimekuelewa.
Hii church iko Arusha. Unakuja Arusha wakati tumekukea milioni 1, pambana, fanya vitu vyako ulivyokuwa unavifanya. Kwa mimi nafikiri ilikuwa sawa sawa wakati.
Sawa.
Nirudi kama mara mbili tatu, lakini kuna mazingira pia niliyaona baada ya, kwa sababu ile issue Mungu alisaidia ikatrend sana.
Okay. Okay.
Unajua Goodluck alipewa gari kabla yangu.
Najua.
Kabla yako.
Goodluck ndio wa kwanza.
Kabla yangu. Goodluck ndo amekuwa wa kwanza.
Ndio kufungua dimba la kupewa magari.
Sio mfungua dimba, yeye alikuwa ni kama mtu wa 36 kupewa gari.
Hey!
Eh?
Goodluck ni mtu wa 36, kama mimi wa 37.
Eh?
Hapa kati Nabii GeorDavie alikuwa anagawa magari kimya kimya.
Unasemaje?
Okay.
Goodluck ni wa kwanza kupewa mbele ya kamera.
Right.
Umeelewa?
Okay.
Kwa sio mtu wa kwanza kwamba ndo alianza kutoa pale. Ameshatoa magari mengi sana kwa watumishi, wachungaji mengi sana. Kwa mimi ni kama mtu wa 37. Kwa hiyo Mungu alisaidia ile yangu ikaenda mjini.
Mm.
Yaani ilienda mjini ndio.
Bashando, weka mic karibu na mdomo tukusikie vizuri. Yes.
Okay. Ikaenda mjini. Sasa unajua mimi ni mshikaji wa mitume, manabii, alafu mimi maisha yangu nimeamua naishi ninavyojua mimi.
Mm.
Kwa hiyo ni kama tulikuwa tumepiga mzinga jiwe, yani mzinga wa nyuki. Wakaibuka watu wengi ndio wakaenda pale Mashimu wakapewa, baadaye wakaenda kina mkali wenu, sijui mkali wao, kuna kale kafupi fupi kale Pimbi nani.
Wote wakapewa.
Sasa baadaye kuna picha iligeuka pale.
Mm.
Kwa hiyo ilifika hatua nikiwa unaenda pale kwa heshima tu, baadhi ya watu wanahisi kama umeenda kufuata msaada. Kwa hiyo ile nikaona
Okay.
Yeah.
Yeah.
mimi nikae pembeni kwanza.
Sasa Bashando, samahani tu kwa sababu ya muda tunataka kujua zile milioni 10. Wewe ni mtumishi wa Mungu, una mambo mengi unafanya na una kipindi hicho I'm sure ulikuwa una shida ya hela. Umepokea milioni 10, umepokea BM, umepokea na milioni 2 ya kuweka mafuta. Kwa jumla ni milioni 12 with BMW X5.
Na kuna milioni 2 za 14 hadi ile ya kwanza milioni 1 nikaribia 14.
Ulizifa. Yes, yes. Yes, BMW X3 kumradhi. Ulifanya nini? Yaani haya nataka kuuliza sasa hivi, je, kuna kiwanja umenunua? Maisha yako uliyafanya nini? Kwa sababu hizi hela ni za mkupuo, yani papo umezipata. Zilizalishwa au ilikuwaje? Na ili gari liko wapi?
Kuna maendeleo mengine binafsi huwa siyaongei na sitakuja kuyaongea hadharani.
Sawa.
Isipokuwa zile hela nilivyoona line ndio mpatia kunitumia hela. Nilivyokubaliana naye tu kwamba utanitumia kwa line hii, nilimchukua ile line nikampa mke wangu.
Kwa sababu mimi naamini katika kumuempower mke wangu.
Sawa.
Mke wangu ni hard work, ni mtu wa biashara. Mimi hata ukinipa duka utakuta nimegawa mikate, ni mtu akija na shida nitampa ovyo ovyo.
Yeah.
Kwa hiyo mke wangu ndo nilimpa hizo hela ambao yeye anaendelea na biashara zake mpaka sasa hivi.
Yeah. Safi.
Wow.
Mke ndo nilimwezesha zaidi. Lakini tukija kwa upande wa gari, mimi kuna kipindi nilikuwa na movement za mitume na manabii, na watengenezea mabaraza nini. Sasa ilikuwa imefika hatua tukapata kibali, serikali ikatuamini, tukawa tunafanya kampeni,
Nakumbuka. Yeah.
Yeah.
tukaambiwa tuwe na ofisi. Yaani tuwe na ofisi, tusiwe watu wa mitaani mitaani, ili tuaminike.
Yeah.
Kwenye kupeleka ile movement kuwa na ofisi ni kuna hela ilihitajika. Baada ya kuhitajika, mimi hela zile zingine hazinihusu na hela mfukoni sina. Nikaona kitu cha haraka hapa ni kuuza hii gari BMW, alafu ninunue gari ndogo pia ambayo naimudu, kwa sababu ile gari nao service yake sio mchezo.
Right.
Kuna kipindi nilipeleka service ikala 700,000. Sasa level hiyo ya maisha mimi sijafikia. Kwa nikaipiga mnada ile afu nikanunua RAV4. Kwa gari ndio iliishia hapo BMW.
Nikuulize, kwenye maisha ya kawaida ukipewa zawadi. Now sasa tuingie chifu ya talking now normal kabisa. Mimi nikikupa wewe zawadi alafu ukaiuza, do you think it's the right thing to do? Unafikiri ni kitu chema kufanya pale ambapo unapewa zawadi, mtu amekutunuku gari kama GeorDavie, sijui kama anajua mtumishi wa Mungu GeorDavie kwamba uliuza ile gari, lakini unafikiri na alichukuliaje baada ya kujua kwamba uliuza ile gari?
Anajua. Nikianza na hiyo ya kwanza kwamba mtu akikupa zawadi ukauza, mimi bana, yani ukishanipa kitu kikawa changu nikawa na haki nacho, nafanya kile nachojisikia mimi.
Hata mimi.
Uwezi ukanipa simu kama zawadi alafu watoto wangu wanalala njaa, nimeshika tu iPhone, nitaiuza nitatue tatizo alafu nichukue ile ya uwezo wangu.
Right.
Na mtumishi wa Mungu GeorDavie alivyojua, alivyopata habari, yeye alichosema na alivyosikia kwa wasaidizi wake, alisema mimi nimewapa magari ili kuwasaidia wasipande daladala, yani na profile zao zipande juu. Kama wanauza wakapanda daladala, hiyo ni shida yao tena. Sasa mimi nimeshafanya kwa upande wangu.
Yeah.
Hicho ndo alikizungumza.
Okay. Sawa. Tukiongelea sasa kuhusiana na issue ya Goodluck, kwa sababu wote unfortunately wote ambao tunawajua, umesema kuna watu 30 na ngapi wamepewa ambao sisi hatuwajui, lakini wote tunaowajua magari mliopewa hamna. Na moja, yani wote tunaowajua, kwa sababu tunakujua wewe, tunamjua mkali wenu, tunamjua Goodluck ambaye ametoka kuchoma jana.
Mkali wenu gari anayo? Anayo.
Hana gari. Nimeongea naye jana.
Kauza.
Iko yani ndio nilikuwa nataka yani,
Ndio anayo, kama iko imeharibika nini anayo.
lakini haitumii, yani mkali
Chief, ngoja twende taratibu. Twende taratibu ili tuongee lugha moja hapa.
Sawa.
Mkali wenu anayo gari imeharibika, si ndio? Kwa hiyo ukisema hana, tafsiri ya hana
Yani okay, yani natamani mkali wenu angekuwepo kwa sababu sio mimi, sio msemaji wa mkali wenu.
well, lakini si anayo?
Hanayo, hayuko nayo. Ndio maana wiki ijayo tutamuita mkali wenu chifu.
Iko wapi?
Mimi sio msemaji wa mkali wenu, lakini naomba ujue kwamba yes, sawa.
Aya, tengeneza swali.
Haya. Swali langu ni kwamba kwa hiyo tunavyoangalia wote mliopewa ambao tunawajua hamna haya magari mkononi. Umeshanielewa? Na jana juzi tumetoka kuona Goodluck akilichoma lile gari. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu na yeye pia ni mtumishi wa Mungu, kile alichokifanya, kwa sababu kuna maneno mengi yanasemeka mtaani na sio siri, tumesikia hata yeye akitamka kwamba maisha yalikuwa yameshuka and everything. Kwa hiyo kwamba na mengi yanaongelewa, sio nyota and all that. Wewe kama wewe, kile kitendo cha Goodluck kuchoma gari, wewe unakionaje
Kwa upande wangu mi naona kwanza hayuko sawa, lakini cha pili naona kutakuwa na pressure ya maneno ya watu, kwa sababu hata mimi nilivyotoka Ngurumo nilisikia maneno mengi sana, na watu waliniambia nyota yako ndio imeshachukuliwa, umeisha. Na kwa bahati mbaya hapo katikati nilipitia kwenye misukosuko mingi sana.
baada ya kuwa umechukua?
Ya baada ya kuwa nimechukua gari nilipitia misukosuko mingi, mke wangu aliumwa, uchumi ulilegalega kwa upande wangu. Sasa mimi binafsi siamini katika mtu kuchukua nyota yangu, kwa sababu na Yesu na Mungu anayenilinda. Maandiko anasema nalindwa na Mungu kwa njia ya imani. Mungu alimwambia Ibrahim, mimi ni ngao yako. Kama Mungu ni kama leo nimeokoka na mtu ana uwezo wa kuniibia nyota, ina maana naweza nikalala afu popo bawa akapita akafanya yake, tumeelewa? Sasa kama siamini katika popo bawa kufanya yake, kwa nini niamini kwenye kuibiwa nyota?
Kwa alichokifanya Goodluck mimi naona ni pressure tu za watu zile, kwamba wewe bwana umeibiwa nyota hivi hivi, kwa yale amemkaa moyoni, amemharibu kisaikolojia, ndo akafanya maamuzi yao. Kwa sababu kitendo cha Goodluck kusema ameshuka, ameshuka kiupande gani? Yeye ni kama alibadilisha nini fani. Goodluck hapa katikati alikuwa motivation speaker. Umeelewa? Na Goodluck baada ya kupewa gari alitaba na yule meneja wake Mark Dennis ambaye ndo alikuwa nyimbo zake.
Goodluck amekuwa motivation baada ya kuwa ameshatoka kwenye ile au kabla.
Sijajua, mimi nikifuatilia mtandaoni naona siku nyingi anaongea zaidi, anaelimisha zaidi kuliko kuimba. Kwa hiyo fani aliyoihamia ndio nadhani na yenyewe, na anafuatiliwa na watu, ila hana umaarufu ule wa kimziki kwa sababu najua alivunja mkataba na meneja wake. Hiyo ndio inayomtesa Goodluck. Wala haihusiani kabisa na nyota yake kuibiwa. Nyota yake iko vizuri kabisa Goodluck.
Kwani mimi nikuulize wewe Lilian?